Usalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tuna topic inasema hivi kwamba unapoota ndoto unapanda ndege ina maana gani? Ndoto unapanda ndege ina maana gani? Kuota unapanda ndege ni ishara ya kutimiza hatima kubwa. Kumbuka, vyombo vya usafiri vinakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni safari ya maisha, lakini kutokana na aina gani ya chombo cha usafiri kunaonesha uko level gani kwenye maisha. Mtu anayeendesha baiskeli ni tofauti na mtu anayeendesha ndege. Mtu anayepanda ndege au kuendesha ndege inaonesha hatima yake ni kuu ya kimataifa, lakini pia atafanya mambo makubwa, lakini kwa njia rahisi. Kwa hiyo kaa tafakari juu ya maisha yako. Umeota unaendesha ndege. Je, maono yako ni yapi? Kumbuka, Mungu analeta ndoto kulingana na kusudi la kuumbwa kwetu, mawazo yetu, sala zetu, maombi yetu au hisia zetu kwenye maisha yetu. Kusoma kitabu cha Mithali 16:1 na mstari wa 9, maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Lakini maandiko yanasema pia mwanadamu anatengeneza njia yake, lakini Mungu anathibitisha hatua yake. Lazima ujue njia unayohitaji hapa duniani utaitengeneza wewe, hususan unapojua Mungu anataka nini na amekuita kufanya nini na unatakiwa kufanya nini duniani, alafu ukatengeneza njia juu ya kile kitu, Mungu atakithibitisha. Kwa nini nasema hivyo? Mungu anaangalia neno lake ili alitende. Ndoto ya ndege iliyoanguka ina maana ni hatima yako kupotea. Ndege iliyolipuka au kupotea njia ina maana una hatima kubwa, lakini umekosa mwelekeo. Huenda unachokifanya si kile ambacho Mungu amekipanga kukifanya. Lakini unapoona ndege inaanza kuyumba yumba, jua hatima yako inaanza kuyumba yumba. Unapoona ndege inaenda kudondoka kwenye maji, ina maana utapitia vikwazo na vizuizi na changamoto. Soma kitabu cha Isaya 43, maandiko anasema nijapopita katika maji mengi hayatonigarikisha. Kwa hiyo ishara ya maji ina maana ni majaribu yaliyojipanga kuzuia hatima yako. Unapoona unashindwa kurusha ndege, ina maana unashindwa kutimiza lile kusudi kubwa la maisha yako. Huenda kuna vitu unafanya au kuna watu umeweka karibu wanakuzuia. Unapoota watu wanazuia ndege yako isiruke au wanaivuta kwa nyuma na unashindwa kuruka, jua kuna watu uko nao kwenye maisha, lakini si watu sahihi, kwa hiyo hawasapoti lile kusudi lako. Lakini unapoona umepanda ndege na unaongozwa na watu wengine, ina maana hatima yako umewapa watu kipaumbele kuiongoza. Mungu amekupa neema kubwa, lakini kuna watu wameshika hatima ya maisha yako na wanakuongoza. Huenda ni kwenye ushauri, huenda ni kwenye maono, kitu ambacho kinaweza kikupoteze na ukose mwelekeo. Lakini kama anayekuongoza ni Mungu au ni Roho Mtakatifu, basi jua umekubali kupata maongozi ya Mungu kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Sikubali kuwa ni mtu ambaye hatembei katika kujua sauti, kujua picha, kujua ishara ya maisha yako. Na ukijua kile ambacho Mungu amekipanga juu yako, ndipo utafanikiwa. Lakini wengi leo tunaishi kama vipofu, tukitembea kama vipofu. Kumbuka, usipojua kile ambacho Mungu anasema juu ya maisha yako, utaweza kufanya kile ambacho Mungu hajapanga na hautopata thawabu au hutojua nini mema yatatoka wapi. Kumbuka, tunapofanya kile ambacho Mungu ametupangia, ametuelekeza, hicho ndicho kitakachotupa thawabu, na hicho ndicho Mungu atatusaidia tukifanye kwa wepesi, na hicho ndicho Mungu atatoa tuzo baada ya maisha hapa duniani. Kumbuka, Mungu amewaita watu wengi kwa namna ya tofauti.
Kuna wengine amewaita wawe wafanya biashara, wengine viongozi, wengine wanasiasa, wengine watumishi. Kwa hiyo kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Unapozingatia kanuni za Mungu katika kile unachokifanya au kile Mungu alichokuitia, wewe ni mtumishi wa Mungu. Ibrahimu alikuwa mfanyabiashara, lakini mtumishi wa Mungu. Suleiman alikuwa mtawala na Daudi alikuwa mtawala, lakini mtumishi wa Mungu. Daniel alikuwa mtawala, lakini mtumishi wa Mungu. Kuna wengine pia wao walikuwa ni makuhani kama wakina Ezekiel, wakina Jeremiah. Kwa hiyo si kila mtumishi wa Mungu lazima asimame madhabahuni. Unaweza uwe unafanya chochote as long as unamtanguliza Mungu na kuwa mwaminifu kwenye kila alichokubarikia. Naitwa Apostle Johannes. Ningependa zingatia haya. Mimi nakuombea Mungu hatima yako hiyo kubwa ukaifanikishe kirahisi na siwepo adui wa kuzuia kwa jina la Yesu. Nawapenda in Jesus name. Shalom.